Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana ameamua kutoboa siri nzito sana kumuhusu Diamond Platnumz. Bwana, vitu ambavyo labda ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize amedai kwamba hata record label yake ya Konde Gang imepoteza wasanii wake wote ambao wengine alikuwa ni originality yao pale Konde Gang kwa sababu ya Diamond Platnumz.
I'll be if there is nothing there.
Yaani ni kwamba kwa mujibu wa Harmonize anadai kwamba Diamond bwana ndiye aliyewaragai wasanii wake kuondoka Konde Gang, kama vile ANJELLA kuondoka pale. Aliahidiwa kwamba yeye atampeleka hospitali kumtibu mguu, lakini pia aliahidi kwamba atafanya collab na Zuchu, lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimeendelea. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka kwa mujibu wa Harmonize, anadai kwamba alitaka tu record label ya Harmonize ya Konde Gang ipungue au ikose wasanii. Harmonize bwana amezungumza mengine mengi sana mazito, na niko hapa kwa ajili ya kukujulisha yote aliyoyazungumza. Nataka hapo usikilize yeye mwenyewe ametoboa siri hizo zote live. Na haya yote yameanzia mara tu baada ya Majizo kuomba msamaha kwa Watanzania kwa niaba ya wasanii wote. Yaani ni kama vile Majizo aliwaombea msamaha wasanii kwa mashabiki zao ili wa mashabiki waendelee kusapoti kazi za sanaa hapa Bongo.
Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Sasa kipindi ambacho Majizo anawaombea wasanii msamaha, ndipo hapo alipotaja jina la Harmonize akiwa ameliambatanisha na jina la Diamond Platnumz, na kwa mujibu wa Harmonize yeye kitendo hicho hajapendezwa nacho, na ndo ikapelekea kurekodi hii video na akazungumza mambo mengi sana ambayo watu wengi sana walikuwa hayajui mpaka kuhusiana na hizo siri za kwamba kumbe Diamond Platnumz bwana ndiye aliyewaragai wasanii wa Konde Gang wakaondoka, ikiwemo ANJELLA.
Asking for his money and even more money extra and a patting back. Kama hiyo haitoshi, always look at me, what I'm doing. Where is my label? Understand? Opening my label, the all money that I was making all years, I was trying to push other people as well so we can make money together, but he always on my neck.
Ni kwamba hapo Harmonize anadai kwamba huyu jamaa Diamond yeye of course alimsaidia akamweka kwenye game, lakini mwisho wa siku aliomba hela zake ikabidi arudishiwe, na akaomba nyingine zaidi akapewa pia. Sasa imekuwaje tena mpaka leo hii watu wanaanza kumtaja au kuweka jina lake chini ya msanii mwenzie ambayo ni huyo Diamond Platnumz? Lakini pia Harmonize anadai kwamba mpaka record label yake sasa hivi haipo. Ameuliza, unadhania record label yangu sasa hivi iko wapi? Maana nimeanzisha record label, jamaa akawa ananifuatilia kila siku, alikuwa amenikalia kooni. Harmonize akaendelea bwana, hebu msikilize hapa.
Understand? Opening my label, the all money that I was making all years, I was trying to push other people as well so we can make money together, but he always on my neck. Where's ANJELLA? They took ANJELLA. He took ANJELLA. He called ANJELLA and saying bullshit.
Anadai kwamba ANJELLA yuko wapi? Yeye amemchukua ANJELLA na kumdanganya.
Tell her a lot of stuff, fake promises. We
Amemwambia vitu vingi sana na kumpa ahadi za uongo.
I'll take you to the hospital, blah, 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 blah. We're gonna have a song with Zuchu. Where's the song with Zuchu? What the f***?
Amedai kwamba alishawahi kumwambia kwamba atampeleka hospitali, lakini pia atafanya kolabo na Zuchu. Hiyo nyimbo na Zuchu mpaka leo hii iko wapi?
But yeah, I gotta do this, you understand? So it's like, where she's? The same shit. He just caught IBRAH the other day.
Anadai kwamba na hivi karibuni bwana amekuwa akimsumbua hata IBRAH, yani Diamond, kwamba eti waga anampigia simu mpaka IBRAH, msanii mwingine ambaye alikuwa pale Konde Gang ambaye pia ametoka.
You saw the interview, IBRAH was explaining he's the one called him, even hire lawyers to say like, if I wanna open a case.
Anadai kwamba kwa mujibu wa interview ya IBRAH, IBRAH mwenyewe ameelezea kwamba Diamond alimpigia simu na hata kipindi kile wakati anataka kutoka Konde Gang kulivyokuwa kuna vuta ni kuvute, inasemekana kwamba Diamond aliajiri mpaka wanasheria kwa ajili ya kufungua kesi IBRAH atoke Konde Gang.
He got a lawyer, but he forgot that he took me to Basata and he wanted me to pay and I paid 600 million shillings. That time, 600 million shillings is a lot.
I'm tired of keep talking this shit, man, but I don't want to be mentioning my name under him. Like, oh, he doesn't deserve that shit.
Anadai kwamba bwana, kitu ambacho yeye kinachomkera ni kwamba pesa zake alizokuwa anadaiwa na Diamond zote amezilipa, lakini kitendo cha yeye mpaka sasa hivi kuendelea kutajwa jina lake chini ya Diamond ni kitu ambacho yeye kinamkera.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
No respect to him in the sense like, because he always looking at me, he always prays for my downfall. What you
Anadai kwamba bwana Diamond bwana amekuwa siku zote akimwombea anguko, yani Diamond amekuwa akiomba anguko la Harmonize.
Want me to please do not anybody. And I spoke to my lawyer. Anybody, if you mention my name under him, I'll sue you. I'll open a case. You understand?
Anadai kwamba Harmonize sasa hivi na yeye pia amezungumza mpaka na wanasheria wake kwamba iwapo kama mtu yoyote yule akitaja jina lake na kuambatanisha na jina la Diamond, basi moja kwa moja atafungua kesi.
That's how I do. We are gonna run the night away.
I can't open case to him. I can't. I can't, but if anybody want to play with that, you play with my career. You understand? Like, I open case for you. You understand? I don't want to hear that shit anymore. Don't mention me under him. I'm bigger than him myself because I'm doing myself, me versus me. I don't look at anybody. What is he doing? What he has, what he has is what he has, what I have.
Anadai kwamba yeye Harmonize ni mkubwa kwa Diamond na wala hajali mtu mwingine yeyote atazungumza nini, yeye anaangalia kile ambacho yeye anachokifanya.
What I have, you understand? Like him, myself, because I'm being myself, me versus me. I don't look at anybody. What is he doing? What he has, what he has is what he has, what I have, what I have. You understand? Like, you understand? Like what I have is what I deserve, man. So I don't want to see my name mentioned under him in anywhere. You understand? That's number one. When you mention him, mention him, give him your all fucking credit. You understand? Whatever you feel like he deserves, whatever number you feel like he deserves, but do not mention my name under him anymore. I'm gonna sue you.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Harmonize. Anadai kwamba kama unataka kumzungumzia Diamond mzungumzie, lakini mwisho wa siku usitaje jina langu, kwa sababu ukitaja jina langu na kufungulia kesi.
I'm not joking.
Anadai kwamba hatani.
Number two. Speaking of, hold on.
We are one, and like you, I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huko mtandaoni kwa sasa. It is what it is. Na pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.